Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah radiyallahu anhum alladhina qala fihim sallallahu alayhi wa sallam la tasubbu ashabi fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudi dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa wa fi riwayatin wala nisfa radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Mtazamaji wa Kishki TV, tupo katika kipindi chetu visa alivyovisimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama visa vyenye mazingatio alivyovisimulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaingia katika kisa chetu cha 49. Mtume alizungumza jambo la ajabu sana. Aliwasimulia Mtume masahaba, aliwasimulia jambo ambalo la ajabu. Muislamu ukilisikiliza hili subhanallah, linachekesha lakini linahuzunisha, lakini limetokea na linaendelea kutokea. Mtume aliwasimulia masahaba, akiwepo sahaba wa kike, tutamtaja hapa, radhiyallahu anha. Akhraja al-Imam Abi Daud au al-Imam Abu Daud As-Sijistani rahimahullah fi sunanihi wa Abu fi kitab as-salah babu fi karahiyati at-tadafu ala al-imama wa Ahmad fi al-Musnad wal Bayhaqi aidan an Salamat binti al-Hurr ukhti Kharasha ibn al-Hurr al-Fazari qalat au al-Fazari sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna min ashrati as-sa'a an yatadafa ahlu al-masjid la yajiduna imaman yusalli bihim. Rawahu Abu Daud fi kitab as-salah babu fi karahiyati at-tadafu'i ala al-imama wa Ahmad fi al-Musnad wal Bayhaqi fi sunani. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisa hiki kinaelezea nudratul au al-aimma, nudratul aimma au nudratu aimmatul masajid, uchache wa maimamu misikitini, ama kupotea kwa maimamu misikitini, ama kutokuwepo maimamu misikitini. Ima watakuwepo ama hawatakuwepo, ama watakuwepo, kila mmoja anamwambia mwenzake swalisha wewe, mimi siwezi. Ama watakuwepo lakini kila mmoja anamwogopa mwenzake kuswalisha, kwa sababu akiswalisha huyu ana maindi, huyu ana maindi. Haya Mtume aliyaeleza. Kisa cha ajabu sana hiki, mtazamaji wa Kishki TV. An Salama binti al-Hurr, kimesimuliwa kisa hiki na Salama binti al-Hurr, mtoto wa mzee Hurr, ambaye huyu Salama ni nani? Ukhtu Kharasha, ni mtoto wa sahaba anaitwa Kharasha ibn al-Hurri al-Fazari. Huyu binti anasema qalat, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, Nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu anatusimulia, inna min ashrati saati, hakika miongoni mwa alama ndogo za kiyama, miongoni mwa alama zinazothibitisha kwamba kiyama ipo karibu, alama ndogo, an yatadafaa ahlul masjid, ni watu wa msikitini kushindana, kusubiriana, kila mmoja anamsogeza mwenzake aswalishe, hataki. La yajiduna imaman, hawato kupata imam yusalli bihim, atakayewaswalisha. Katika riwaya nyingine, inna min ashrati saa au la yatiyanna au yati zamanun ala unasin, riwaya nyingine yati zamanun ala unasin yaqumuna sa'atan fil masjid la yajiduna imaman yusalli bihim. Miongoni mwa alama ndogo ndogo za kiyama, kwa sababu kuna alama kubwa 10 bado haijatoka hata moja. Ni story tu watu wanaita kwenye WhatsApp, sijui subhanallah, alama ya kiyama kubwa hiyo, subhanallah, imetokeza wapi? Hizo story tu. Itakapotokea hiyo, wewe unadhani utakuwa na muda hata kuye wewe Dajjali akishatokea hapo utakuwa na muda wa kumsogelea hata kumuonyesha kwenye WhatsApp? Chezea wewe. Jua linatoka mashariki linakuja magharibi, alafu linatoka magharibi limeshazama, na wakati huo ngoma unaiona jua linarudi tena hapo. Watakuja wale Yajuj na Majuj, wewe utakuwa na muda wa kuwapiga picha ya WhatsApp? Fahamu mchezo wewe. Jua na mwezi vinapatwa. Hii tunayoonyesha sasa hivi ni show. Sababu miongoni mwa alama kubwa za kiyama, miongoni mwa alama ndogo ndogo za kiyama ni earthquake, zalzalatul ard na kupatwa kwa mwezi kila wakati. Hizi ni alama ndogo ndogo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yati ala nasi zamanun, yati zamanun ala nasi, ipo kipindi wanadamu watafikiwa. Mtume alikuwa anawasimulia masahaba, itafikia kipindi wanadamu watafikiwa, wapo msikitini, yantadhiruna imaman yusalli bihim, yani wanamsubiria imamu atakayewaswalisha na hawampati imamu. Sasa hii katika riwaya hii, huyu binti anaitwa Salama bintul Hurri, ambaye dada yake ni dada wa Kharasha ibn al-Hurri. Kwa hiyo Salama na Kharasha ni mtu na dada yake au mtu na kaka yake, kutoka katika tumbo la Bani Fuzari. Anasema samitu, ina maana amemsikia, ina maana wakati Mtume anasimulia kisa hiki, yeye alikuwepo huyu dada radhiyallahu anha. Sema samitu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Allah anasema, inna, hakika, min ashrati saati, miongoni mwa alama za kiyama ndogo ndogo, an yatadafa ahlul masjid, ni watu wa msikitini kusukumana. Sheikh, salisha wewe. Hapana, salisha wewe bana, salisha wewe hapana. Watu wanasukuma msikitini, la yajiduna imaman, itafika pahala hawampati imam, yusalli bihim, atakayewasalisha. Rawahu Abu Daud fi kitabi salah, babu fi karahiyati tadafu ala al-imama, na Musnad, na katika Musnad Ahmad na kwa Imam al-Baihaqi rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Hapa tunapata mafundisho gani? Unajua kuna misikiti mingine, ndio maana utakuta kwa mfano misikiti ya Dar es Salaam hii, baadhi ya maeneo utakuta kuna kofia karibuni 3 4. Utakuta kuna majoho yamening'inizwa au kanzu, majoho yale ya wazi. Yaani ni msikiti ambao imamu hayupo, maimamu wa pale wote deiwaka, labda imamu amezoeleka magharibi au isha alfajiri, lakini pale ni msikiti wa deiwaka. Yaani atakayepitia ndio huyo anaamsha gari anapeleka, alafu baadaye anamsubiri yeye mwenyewe. Kwa nini? Inawezekana wa kuswalisha wapo, lakini hawana wasifu wa kuwa na kuswalisha, ama hawatakiwi kuwa imam pale, ama inawezekana ni imam yupo pale, lakini hawezi kukaa msikitini kuswalisha sala zote tano kwa sababu hajaajiriwa. Anakwenda kwenye, Waarabu wanasema kwenye mishiwari zake, kwenye mishemishe zake, kutafuta riziki yake na wanaye.
Sababu kodi ya nyumba, umeme, afya, shule, huduma zake za yeye na familia yake kila siku, sawa. Haya yote yanamtokea mtu, haya yote yanamtokea mtu. Nani wa kuyafanya haya? Ni watu ambao wanaweza kusimamia maslahi ya maimamu, kusimamia maslahi ya maimamu, lakini maimamu wenyewe hawapo. Imamu gani atakaa pale kila wakati? Sema bana, wewe ndio imamu wetu bana, utatuswalisha. Sawa, atakaa hapa. Ikifika adhuhuri tayari shafika, alasiri kishafika, magharibi kishafika, ishai yupo, alfajiri yupo, labda ana dharura, sawa, ana ugonjwa, ana dharura, sawa, hiyo inakubalika. Lakini awepo pale kwa nyakati tano haiwezekani. Mlipeni mshahara. Na maimamu wenu wanaishi maisha mabaya, Waislamu. Baadhi ya misikiti iliyokuwa mingi, maimamu wanaishi maisha mabaya, wanaishi kama watoto yatima, wanaishi kama watoto yatima. Maimamu wanakuwa kama vile nini, yani wanakuwa kama vile watu wa kodi kodi tu, watu wanatembea na mashine. Hao ni maimamu. Ukija huku kwa waadhini na watu wa usafi, hawa ndio Allahumma ighfir lahum warhamhum, taban. Ukienda huku kwa walimu wa Qur'ani ndio kabisa. Sasa hii hali imetokea sasa, kuna misikiti mingine hiyo haipo. Mwaka 2008 2007 wakati naishi Tandale, kuna msikiti mmoja ulikuwa jirani yangu pale. Hilo tukio limetokea msikiti jirani, tumeelekezana milango namna hii, na nyumbani nilipokuwa naishi. Maimamu wa pale madai waka, hakuna imamu, yani ipo kama jina tu. Basi imefika muda wa swala, panatakiwa kuadhiniwa na kukimiwa. Pameadhiniwa. Baada ya kuadhiniwa, imamu yuko wapi? Imamu amekwenda kutafuta riziki yake, hawezi kukaa pale. Nani anamwangalia maisha yake? Basi kunao wenye uza vizuri, au wanauza uza uzuri, wanauza mafuta nini nini, wanakuwa na vikapu vyao, wanatafuta riziki zao, wanatembea tembea mitaani kutwa nzima, maskini wanatafuta riziki zao. Alikuwa amepita pale msikitini, akaweka kijikapu chake pale upande wa mihrabuni kwa imamu kule. Maanake msikitini siku hizi ukiingia na handbag ama ukaingia na chochote, ukiacha nyuma huku, masahaba washakufa hawapo, unaibiwa, unaibiwa. Swali na begi lako weka mbele, na kama ni viatu vyako viweke kwenye mfuko, viweke mbele. Ukiweka nyuma, masahaba hawapo, matabi hawapo, ishaondoka, utaliwa tu mwanangu. Basi paka kimiwa. Baada ya kukimiwa pale msikitini subhanallah, Mtume Muhammad anachokisema sallallahu alayhi wasallama lazima ni kweli na kinatokea. Kama huyaamini ya Mtume kwamba anayoyasema ni kweli, na kama huyaamini ya Mtume, basi tia shaka katika imani yako na ujiandae kwenda kuwa mshikaki wa motoni, ama ujiandae kwenda kuwa shawarma wa motoni. Basi watu wanaswali pale, salisha wewe, salisha wewe, salisha wewe, salisha wewe. Akatafutwa mtu ambaye kijana tu wa kawaida mdogo, akapitishwa pale mbele. Alipopitishwa mbele hana kofia. Sasa na watu wanaona kuswalishwa na mtu asiyekuwa na kofia swala hii. Basi huyu bwana aliadhini ambaye ndio dai wake akapita tu, muuza uza uturi, ayali ana kofia yake. Basi akavua kofia yake tu ndani ya swala, watu wako ndani ya swala, akapiga takbir, takbir, akasema takbir, Allahu akbar, akavua kofia yake akamvisha imamu, alafu akarudi nyuma hapa. Unaona kama nakuhadithia comedy hii imetokea mwanangu, hiyo 2007 Tandale hiyo, Masjid Bahrain imetokea. Sasa nenda kwa story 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 story. Shekhe, imetokea hivi shekhe, sema ilikuwepo shekhe, lakini misikiti ya watu unasemaje? Msikiti kweli ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna uongozi pale. We kama sio kiongozi, hujashirikishwa kwa lolote, funga mdomo. Kwa nini maimamu hawapo misikitini? Hawana Maslahi na misikiti. Maimamu hawaangaliwi hali zao, wanaishi maisha mabaya mno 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 mno, mabaya mabaya. Kuna rafiki yangu mmoja, shekhe mmoja, sisi ambao tunakuwa na darasa darasa misikitini, yule shekhe na darasa lenyewe aliiacha. Alikuwa na darasa pale anasomesha somesha, sasa akawa anaweka vijihela vyake, ima ni mtu alimnunulia au ni nani, basi akaja na viatu sandals moja nzuri siku hiyo, kaja kafika pale msikitini, kazivua, kaziweka kwenye mfuko. Sasa watu si wanamuona msikitini, watu wanaulizana, shekhe, hizi sandals mbona imekuja na sandals nzuri sana leo, hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Yule shekhe ilimkera kwa kweli kibinadamu, na darasa yenyewe akafunga Fatiha mpaka leo, mpaka leo. Sasa hii ndio hali. Sasa Mtume alieleza kitu, itafikia pahala watu wanakaa, na kweli wakati mwingine inafika pahala anasubiriwa imamu, hayupo msikitini. Siku nyingine hata waadhini msikitini hawapo, wale waadhini wenyewe wa pale hawapo. Kwa sababu gani? Inawezekana huko anakotoka hana nauli. Waislamu, hebu tuyazingatie haya. Nyinyi mnaosimamia misikiti, nyinyi mnaosimamia misikiti, wenye viti, makatibu, weka hazina, sijui kamati za nini, hawa maimamu ni warithi wa mitume, wanafanya kazi za mitume. Imamu akae karibu na msikiti, angalieni maisha yake. Na akitokea mtu anataka kuangalia maisha ya imamu akasema, bana, mimi imamu niachieni mimi, mwachieni, nyie simamieni msikiti. Imamu, nataka mimi kila mwezi nitakupa kiasi fulani, nyakati zote za swala uwepo, sawa. Anatokea mtu mwingine anasema, jamani, mimi umeme. Anatokea mtu mwingine anasema, bana, mimi maji. Anatokea mwingine anasema, bana, mimi usafi, sawa. Lakini sema hizo tupe sisi, zipitie kwetu ndio tumpe imamu. Awape nani? Zitafika. Tunajuana, tunajuana. Sasa hili alieleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini ndio hivyo sasa, hali imekuwa ndio hii. Mtume alisema kitu ambacho ni sahihi. Alianza na adatu taukid, inna min ashrati saa, maana yake na kuhakiki, maana yake Mtume alitaka kuambia na kuthibitishieni miongoni mwa alama ndogo za kiyama ni watu msikitini kusukumana, hawampati imamu wa kumswalisha, wa kuwaswalisha. Na hii imetokea katika misikiti yetu, tunafahamu hii. Kuna misikiti michache sana ambayo imesimamiwa na ahlul khair. Unaingia msikitini unakuta kuna AC, mashallah, mazulia mazuri, hata ukienda sijida unapumua, mashallah. Ipo misikiti ya namna hiyo. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu hawa watu wanaosimamia misikiti namna hii na kusimamia maimamu na usafi majumba ya Mwenyezi Mungu, Allah awape khair, awape baraka, awafungulie biashara zao, awape umri mrefu. Mwenyezi Mungu hawa watu waweke sana, ili waendelee kuhifadhi na kustiri na kutoa huduma katika njia za kheri katika nyumba zako ya Rabbi, na kuwasimamia hawa watu maimamu wetu, viongozi wetu ambao wanaongoza swala zetu, wanaongoza swala zetu. Sababu siku nyingine imamu anaweza kavurugwa, huwezi kujua kavurugwa na nini, mambo yanakuwa yamemzidia. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufichie madhambi yetu. Allah utupe afya njema. Allah utupe afya njema. Allah utupe afya njema. Ya Rabbi, tunakuomba, kuna wagonjwa wapo mahospitali, dawa zimeshindikana, madaktari wameshindwa, na wengine wapo majumbani. Allah, wewe peke yako ndio mwenye uwezo wa kuondoa maradhi. Maradhi yapo, lakini wewe ndio unayoyaweza.
Ya Rabbi, wewe ndio unayoyaweza. Dawa zote zinashindwa, ni wewe peke yako Allah. Wape afya njema wagonjwa na waliopo majumbani na waliopo mahospitalini na waliopo katika vyombo vya usafiri. Ya Rabbi, tuondolee maradhi haya ya korona. Ya Rabbi, tunakuomba uondoe maradhi ya korona. Allah, utuondolee maradhi ya korona. Kama korona ni maradhi ya Rabbi ya kutengenezwa na watu kwa ajili ya kutaka kudhalilisha dunia na dunia, Allah unawajua waliotengeneza maradhi haya, waandamize nayo, wachape nayo, wauguze nayo, walimwengu wabakie salama ya Rabbi, na ibada ya haji iendelee, na ibada ya umra iendelee, na watu waende wakamzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Rabbal alamin, na watu waendelee kufanya biashara zao, kutafuta riziki zao kama walivyotembea duniani kutafuta riziki zao, basi waendelee duniani kwenda kutafuta riziki zao ya Rabbi. Katika hawa ambao wanaokwenda duniani kutafuta biashara zao, wapo waja wako wema unaowajua, wana khairati nyingi wanazifanya. Allah, Waislamu wote wanaofanya khairati unawajua, wanamume kwa wanawake, wafungulie biashara zao, wabarikie biashara zao, wanyoshe mambo yao, na uwape afya njema, waondolee maradhi katika familia yao. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kishki TV, nuru